Maoni ya wakuza chai hao kutoka kaunti ya Nyeri kuhusiana na mada yetu ya leo. Je, kweli kama ilivyosema serikali uchumi umekuwa au la? Ni wiki iliyopita tu ambapo waziri wa fedha Ukur Yatani alitangaza kwamba uchumi humu nchini umekuwa kwa asilimia 7.5. Vilevile akataja sekta ambazo zimeimarika humu nchini, moja ikiwa kilimo, ambayo Martin Munene ameweza kuangalia sekta ya ukuzaji majani chai. Lakini je, hali halisi ikoje? Hem, tusikize taarifa tuliyoifanya wiki iliyopita.
Ripoti hiyo inaashiria kuwa pato la taifa liliongezeka kwa asilimia 7.5 mwaka 2021, ikiwa ni ongezeko kutoka mwaka 2020 ambapo uchumi ulishuka kwa asilimia 0.3. Hali hiyo ikitajwa kutokana na kuondolewa kwa masharti yaliyokuwa yamewekwa kukabiliana na korona. Uchumi wa Kenya uliimarika zaidi katika eneo la Afrika Mashariki ambapo Uganda ilifuata kwa asilimia 4.7. Japo sekta nyingi kama vile viwanda, uchuuzi wa bidhaa na huduma za malazi na vyakula zilionekana kuimarika, kilimo kilipata pigo na kupungua kwa asilimia 0.2 kutokana na kudorora kwa hali ya anga iliyoathiri kilimo cha mimea na hata mifugo. Katika soko la kimataifa, Kenya iliendelea kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi kwa wingi. Mwaka 2021, Kenya iliagiza bidhaa za thamani ya shilingi trilioni 2.1 kutoka nje ya nchi, huku ikiuza bidhaa za shilingi bilioni 743 nje ya nchi. Hii ikimaanisha Kenya iligharamika kwa shilingi trilioni 1.4 kwa biashara ya kimataifa. Baadhi ya bidhaa muhimu katika masoko ya nje ambazo Kenya iliuza ni vyakula, majani chai na kahawa. Kati ya bidhaa ambazo Kenya iliagiza kutoka nje, mafuta ya petroli yaligharimu Kenya pakubwa zaidi, yakifuatwa na mashine za viwanda, mabati na mafuta ya kupikia. Na huku Kenya ikiendelea kuimarika kutokana na athari za COVID-19 kwa uchumi, safari za angani ziliongezeka mwaka 2021 hivi kwamba wasafiri milioni 6.6 walisafiri ya angani, milioni 2.7 baadhi yao wakiwa wasafiri wa kimataifa. Na katika safari kupitia reli ya kisasa ya SGR inapoadhimisha miaka 5 ya kutumika, taifa lilipata shilingi bilioni 13 kutoka kwa uchukuzi wa mizigo, huku abiria wa Madaraka Express wakiongezeka na kuupa mradi huo mapato ya shilingi bilioni 2.2. Kwa jumla, SGR ilikusanya mapato ya shilingi bilioni 15.2. Na kwa kupitia reli ya zamani ambayo imetumika kwa zaidi ya karne moja, mapato yaliongezeka maradufu na kufikia shilingi bilioni 231. Hata hivyo, waziri wa fedha Ukur Yatani anahofia mwaka huu huenda uchumi ukapungukiwa kutokana na matatizo ya kimataifa kama vile vita baina ya Ukraine na Urusi ambavyo vimesababisha mfumko wa bei za bidhaa, huku hali ya ukame hapa nchini ikiathiri kilimo miezi michache tu kabla ya uchaguzi mkuu, msimu ambao kwa kawaida uchumi wa Kenya hupata pigo.
And there are other external challenges. The challenges in Europe, Eastern Europe, there's also challenges of fuel prices. These are likely to impact to some extent, going to slow the pace of growth in 2022. But as far as the 2021 is concerned, everything was extremely good except agriculture.
Ripoti hiyo inawadia wakati ambapo Wakenya wengi wamekuwa wakilalamikia changamoto za kiuchumi, bei za bidhaa zikiendelea kupanda, nafasi za kazi zikididimia kwa vijana wengi wanaotamatisha elimu yao. Sam Gituku, runinga ya Citizen.